Damu niupate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo milele, lililonitafuta ingawa sikumpenda. Ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama.
Bwana Yesu asifiwe. Katika wenye dhambi ndimi mkuu wao, ila Yesu akaja kwa dhambi, alikufa akamimina damu yake nipate uzima. Ajabu ni pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo na mwisho, linalodumu milele, lililonitafuta ingawa sikumpenda, ingawa sikumtafuta huyu Mungu, lakini pendo la Yesu limedumu na pendo linatutafuta, maana kukutana na Yesu ni kuokolewa. Ingawa mimi ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu, anajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo huyo Yesu ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu tena, Bwana Yesu asifiwe. Makambi Shirati 2020. Never. Bwana awabariki sana. Sasa tuchukue muda mfupi kuangalia kisa cha ajabu ndani ya Biblia, jinsi mazingira yanavyoweza kuwa mabaya kwako na kwangu, dhambi inavyoweza kukubana katika kona mbaya sana, lakini ukakutana na Yesu, naye Yesu akakuokoa. Bwana asifiwe sana. Hebu msomaji wetu wa maandiko matakatifu, kama upo rafiki, uko tayari?
Niko tayari.
Unaweza kutusomea Injili ya Yohana sura ya 8 na ule mstari wa kwanza hadi mstari wa 10. Mistari hiyo ukiisoma vizuri kwa sauti ya kiuinjilisti, tutatafakari upendo wa Yesu mahala pale, tutatafakari ubaya wa dhambi mahala pale, tutatafakari aibu inayotokana na dhambi katika maisha yetu mahali pale. Msomaji, karibu.
Yohana 8 na mstari wa kwanza.
Ongeza sauti kama mwinjilisti tafadhali.
Yohana 8 na mstari wa kwanza, maandiko yanasema, walikwenda kila mtu nyumbani kwake, naye Yesu akaenda mpaka mlimani wa Mizeituni.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa.
Hata asubuhi kulipokucha, akaingia tena hekaluni, na watu wote wakamwendea, naye akaketi, akawa akiwafundisha.
Ndio. Ndio. Halafu asante sana.
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini.
Mafarisayo ndio. Mwalimu huyu hapa amefumaniwa, halafu
Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii, nawe wasemaje?
ndio jamani, maana sio wanaume tena. Halafu
Nao wakasema neno hilo wakimjaribu, ili wapate sababu ya kumshtaki.
Halafu
Lakini Yesu akainama akaandika kwa kidole chake katika nchi.
akaandika hapo chini.
Nao walipozidi kumhoji, alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Walipozidi aliinua macho yake akasema, halafu oh, tena
Akainama tena akaandika kwa kidole chake katika nchi.
halafu ikawaje?
Nao waliposikia wakashitakiwa na dhamira zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao.
Ndio, kuanzia nani? Halafu ikawaje?
Akabaki Yesu peke yake, na yule mwanamke amesimama katikati.
Na nini tena? Jamani.
Yesu akajiinua asimwone mtu ila yule mwanamke, akawaambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako?
Halafu ndio. Halafu
Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia?
ikawaje?
Akamwambia, hakuna.
Halafu
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako, wala usitende dhambi tena.
akasemaje? Halafu Bwana asifiwe. Mdhambi aliyekamatwa katika mazingira ya kutatanisha, mazingira magumu. Biblia inasema katika fumanizi, fumanizi ambalo si zuri, fumanizi la aibu, mwanamke akakokotwa alivyo. Sijajua mama huyu kama alivikwa nguo, mimi sielewi, lakini katika fumanizi, fumanizi sio kitu kizuri. Mama akakokotwa alivyo, mzega mzega, pelekwa hekaluni kwenye kutano kama hili, akamwagwa hapo tena, wasivyo na aibu, katikati. Sikiliza vizuri, kisa hiki kinagusa maisha yangu. Anasema tukio hili lilitukia asubuhi moja, asubuhi mara baada ya sikukuu ya vibanda, mara baada ya sikukuu ya makambi, kama hivi tulivyo hapa. Pendwa msikilizaji, ilikuwa sikukuu ya vibanda. Yesu amehudumu, amefundisha, amemwaga upendo wake, amewaelekeza watu njia ya wokovu, amewahubiri, amewasaidia. Sikukuu ilipoisha, sikiliza yaliyofuata hapa. Hawa Mafarisayo na Masadukayo wanapofundishwa katika sikukuu ya vibanda, wao wana agenda moja, na agenda yao ilikuwa hii. Wakasema makuhani walizidi kuweka mipango ya kumuua Yesu, wakisema ikiwa tutamwacha huyu atazidi kuvuta watu wengi kwake, na walimu wa kawaida watakosa watu. Yesu anapofundisha, Yesu anapoonyesha njia ya wokovu, Yesu anapoonyesha matumaini kwa wenye dhambi na wale waliokataliwa, ya kwamba yeye amekuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Wale Mafarisayo, Masadukayo wanafikiri ya kwamba sasa kama anaendelea kufundisha hivi atavuta watu wengi. Na hayo nimeyaona. Nimeyaona katika mikutano mbalimbali ya neno la Mungu kama ilivyo hivi, watu wanapohudhuria na wanaguswa mioyo yao na wanahitaji kujitoa kwa Mwokozi wao Yesu Kristo, kuna watu wanakaa pembeni, wanasaga meno, wanawazuia, wanawaambia msiende, wanawaambia msijitoe, wanawaambia tutawatenga, wanawaambia tutawatenga masinagogi yetu ama makanisa yetu. Hayo yanaendelea hata leo. Lakini sikiliza, kuna habari njema ambayo tutakushirikisha katika kipindi hiki. Sikiliza, wote baada ya hoja mbalimbali, wote walimwacha Yesu wakaenda kwao, naye Yesu akapanda mlima wa Mizeituni kwenda kuomba. Ile jioni alienda kuomba, lakini sikiliza, kutoka katika machafuko yaliyokuwa yanaendelea mahali pale, na mji wenye makelele na chuki na hasira, Yesu alienda mahali pa utulivu ili apate kuwa peke yake, aongee na Mungu.
Juu ya tatizo la binadamu, anavyowafundisha, anavyowaelekeza katika njia ya haki, lakini somo haliingii. Sikiliza kitu kilichofuata mahali pale. Msomaji upo? Msomaji upo?
Nipo.
Asante sana. Hebu soma lile fungu la 3. Tujaribu kuona mambo yalivyokuwa.
Katika Yohana 8:3.
Ndio.
Maandiko ya Bwana yanasema, Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi.
Maandiko yanasemaje? Ndio.
Wakamweka katikati. Wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake wa namna hii. Nawe wasemaje?
Naomba usikilize mtu wa Mungu. Watafiti wa maandiko wanasema hivi. Tukianza na mtu mmoja anaitwa Adam Clarke katika Bible commentary yake kuhusiana na kisa hiki, anasema mama huyu aliitwa Suzana. Tafadhali sana, kama jina lako ni Suzana, huyu Adam Clarke anasema huyu mama aliitwa Suzana. Na huyu mama alikuwa ameolewa na mzee mmoja katika jamii ile aliyeitwa Manase. Japokuwa maelezo na majina hayo ndani ya Biblia hayapatikani, lakini vyanzo vingine vinaeleza hivyo. Huyu mama alikuwa anaitwa Suzana. Ni kweli hakuna mwanadamu anayeishi bila kuwa na jina. Na mume wake aliitwa nani? Manase. Huyu mama alikuwa na familia, huyu mama alikuwa na ndoa, huyu mama alikuwa na mume, na jamii ilijua hivyo. Sikiliza. Mwandishi mwingine Matthew Henry katika Concise Bible Commentary juu ya kisa hiki anasema wote walikuwa wahukumu wenye ubinafsi, wanaohukumu wengine bila kujichunguza wao wenyewe. Unaweza kukubaliana nami. Biblia inasema aliyeletwa ni mwanaume ni mwanamke? Hapana. Aliyeletwa mbele ya Yesu ni mwanamume ni mwanamke? Mna uhakika huo? Ngoja niulize kurasini. Biblia yako ukisoma aliyeletwa ni mwanaume ni mwanamke? Jamani, Suzana. Sasa niulize tu swali dogo sana, swali dogo tu. Kama huyu mama amefumaniwa katika uzinzi, hand-handed, amefumaniwa hapo, swali ni kwamba yule mwanaume aliyekuwa naye alienda wapi? Naona mama mmoja anasema utashangaa sasa hiyo. Au ninyi wanaume mnasemaje? Huyu mama alitoroka, huyu baba alitoroka. Au huyu baba alitoroka, si ndio? Sikiliza, atoroke asitoroke, Matthew Henry anasema hawa wahukumu hawakuwa wahukumu wa haki. Hiyo ni hatua ya kwanza. Usitegemee haki kutoka kwa binadamu mwenzako. Usitegemee haki kutoka hapa duniani. Usitegemee haki kutoka katika jamii. Mwangalie Kristo, atakupatia haki. Mwangalie Kristo, yeye ndiye haki yako. Jamani, Bwana asifiwe sana. Ni kosa kubwa lililofanyika. Wewe umekamata wazinzi, na kama umekamata wazinzi wabebe wote sasa, ili ushahidi wako uwe kamili kwamba namba 1 ni huyu, namba 2 ni huyu, au useme wote ni nyanga nyanga, ni namba 1 wote hawa hapa. Lakini wewe unaleta mama tu mmoja, unasema tumemfumania katika uzinzi. Wa vipi? Alikuwa anazini na miti na mawe au na nini? Huyu mwenzake yuko wapi? Sikiliza tunakoenda, utaelewa vizuri. Na bahati nzuri Mwokozi wetu anaelewa kila kitu. Sikiliza. Katika SDA Bible Commentary Volume 5 anasema hivi, kesi kama hizi zilipelekwa kwa baraza la wazee, Hazikuletwa, yani kwamba hapakuwa na sababu ya kufanya maonesho ya hadhara.
Na kumkokota mama wa watu hekaluni, sio mahali pao. Walikuwa na agenda ya kumtega Yesu. Niwaambie ndugu zangu, fumanizi sio kitu kizuri. Usisubiri kufumaniwa, sikiliza vizuri. Mbona mnacheka hapo? Jamani, fumanizi sio nini? Au ni zuri eti eh? Tuelewane tu vizuri kwamba au fumanizi ni kitu kizuri? Sio kitu kizuri. Hata hivyo dhambi yenyewe ndiyo mbaya. Nimeshuhudia kwa macho yangu. Katika kijiji kimoja, mama mmoja alipiga mchepuko. Sijui mnaita nini? Ni mchepuko? Mchepuko, si ndio? Aha, kumbe mnafahamu hilo. Akaenda hivyo na baba mmoja huko. Ikajulikana ya kwamba mama fulani na baba fulani wako katika nyumba fulani. Shemeji mtu akasema kama ishivyo Mungu, na alikuwa mzee wa kanisa. Alikuwa mzee wa nini? Akasema kama Bwana aishivyo haiwezekani. Wakazingira lile jengo hand handed, mwanamke na mwanaume wakakamatwa. Kilichofanyika ni kitu kibaya, sitasahau. Waliamuliwa wote, mwanaume na mwanamke, kuvuliwa nguo zote, hivyo walivyozaliwa, mwanaume alivyozaliwa, mwanamke alivyozaliwa, watu wazima, watu wakubwa, wenye miji yao, wakatembezwa barabarani hadharani. Dhambi ni kitu kibaya sana. Dhambi ni kitu kibaya. Watu wakakusanyika, hey, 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 nini? Oh, hey, nini? Halafu watoto na ni nini hii shida? Semeni wote aibu. Tena sio aibu ya kawaida. Akatokea mzee mmoja mwenye hekima akasema, katika Israeli haifanyiki hivi. Hata kama mtu ni mwenye dhambi hawezi kutembezwa uchi wa mnyama barabarani, mnaleta laana. Mama mmoja akaleta kitenge akamfunga yule mama, mwingine akaleta sijui ni shuka akamfunga huyo baba, na kesi kaenda. Yule mzee wa kanisa aliachishwa uzee wa kanisa saa ile ile. Sema hata kama ni mwenye dhambi hatendewe hivi. Fumanizi ni kitu kibaya. Niwaambie vizuri ndugu zangu, hapa kuna watu kama Bwana angefunua mambo yetu. Nimesema kama angefanyaje? Kama Bwana angeruhusu mambo yetu, kuna watu wangekuwa wameshafumaniwa hapa. Nimesemaje? Hivyo hivyo kuna watu wangekuwa wameshafumaniwa hapa, na aibu ambayo wangeibeba ingekuwa mbaya. Sikiliza rafiki, hata kama hujafumaniwa, siku Yesu akifunga mlango wa rehema, pam, hilo nalo ni fumanizi. Utakuwa umefumaniwa kabisa kabisa katika dhambi yako na hakutakuwa na msamaha. Lakini katika hotuba ya leo bado una nafasi. Bado tuna nafasi. Bado tuna nafasi ya kujisalimisha mikononi mwa Yesu. Yeye atatuokoa. Sikiliza jambo lililofuata ili kwamba tujaribu kuona. Naomba usikilize vizuri. Ucheze na mafungu ya Biblia, lakini uelewe vizuri kabisa kabisa. Jamani, Bwana asifiwe sana. Taratibu za Wayahudi katika kitabu chao ama kitabu cha sheria cha Mishna na Talmud, ambapo sheria zao zilikuwa zimehifadhiwa nyingi zaidi ya 600. Mtu hawezi kuhukumiwa mpaka mashahidi wapatikane kuanzia wangapi na kuendelea. Na kama umehukumiwa kupigwa kwa mawe, adhabu ya kwanza ilikuwa mtu kusimamishwa juu ya inajengwa kama mimbari fulani hivi ndefu, futi 7 mpaka 12 juu, na unavuliwa nguo, unaachiwa tu kanguo kadogo tu hapo. Mikono yako inafungwa wapi? Nyuma.
Unasimama hapo juu. Wanaitwa wale mashahidi wawili walioona. Waliofanyaje? Walioona. Wakipatikana wawili imetosha. Wataamuliwa. Wa kwanza atakusukuma uporomoke kutoka kule juu uanguke chini puu. Kama ukifa kwa anguko hilo, hakuna atakayeongeza kitu, imetosha. Na kama wakiona bado ungali hai, anaitwa shahidi namba ngapi? Namba 2, aliyeona njoo. Anachukua jiwe, yule mtu analazwa chali. Unaambiwa chukua jiwe, ponda kifuani. Shahidi namba ngapi? Anapigwa hapo kifuani, puu, anakwisha. Na hivyo yule mama aliyefumaniwa alipowekwa mle katikati, na alijua ya kwamba kama nitapandishwa juu na kuporomoshwa chini, hapo nimekwisha. Na kama sio hivyo, naweza nikawekwa mahala fulani nikaamuliwa shahidi namba 1 jiwe la kwanza, shahidi namba 2 jiwe la pili, fungulia sasa wengine wote wafanye hivyo. Na bahati mbaya kwa huyu mama, mashahidi walikuwa wengi zaidi ya wawili hapo. Ninaomba usikilize vizuri. Msomaji, naomba usome fungu la 7 na la 8. Uone Yesu alivyobadilisha mawazo ya wale washitaki kwa kuwahoji swali moja lililobadilisha mwelekeo. Na ninaomba swali hilo Yesu aliulize kwako ili wewe na mimi mchana wa leo tupone. Bwana asifiwe sana. Fungu la 7 linasemaje rafiki? Msomaji wetu uko wapi? Fungu la 7, fungu la 7 na la 8. Oh.
Okay.
Basi ngoja.
Sawa. Fungu la 7 na 8 maandiko yanasema, nao walipozidi kumhoji alijiinua akawaambia, yeye asiye na dhambi miongoni mwenu na awe wa kwanza wa kumtupia jiwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Akainama tena akaandika kwa kidole chake katikati ya nchi. Nao waliposikia wakawashitaki na dhamira zao, wakashtakiwa na dhamira zao, wakatoka mmoja mmoja, wakianzia tangu wazee hata wa mwisho wao.
Wakashtakiwa. Ndio. Halafu asante sana. Akabaki.
Akabaki Yesu peke yake, na yule mwanamke amesimama katikati.
Ndio. Asante sana. Sasa naomba usikilize kauli hizi mbili. Wao walizoea, hakimu anauliza hivi, nani shahidi namba 1? Anajitokeza, mimi niliona. Shahidi namba 2 ni nani? Na mimi niliona. Shahidi namba 3, na mimi niliona. Neno shahidi. Neno shahidi haligusi mahitaji ya kiroho. Mtu anaweza kuwa mwenye dhambi mwenzako akawa shahidi, akasema nilimuona. Hivi tuko pamoja mkutano? Nilimuona kabisa huyu, wakati na yeye ana tatizo hilo hilo, tena ndiye wa kwanza. Sijui kama mnanielewa vizuri. Usicheze na shahidi. Shahidi anaweza kuwa mwenye tatizo linalofanana na lako, lakini kwa kuwa hajakamatwa ndiye atanyosha kidole kwa mimi nilimuona kabisa, tena ametuaibisha. Shahidi. Wangapi ni mashahidi hapa? Mashahidi, semeni wote, mashahidi ni hatari.
Mashahidi ni hatari.
Ni hatari. Na wamejipanga na ndevu ziko hapa, mashahidi. Mashahidi wanasema ndio. Ndio tulimuona. Hata gesti wanaweza wakataja jina na chumba. Nilimuona kabisa, nilimuona. Lakini vipi wewe, hali ikoje? Yesu akabadilisha upepo, akabadilisha lile swali likaja vingine. Jamani semeni amina. Yaani Yesu akitaka kukuokoa anakutengenezea swali na kukuokoa. Akasema sikilizeni. Wakasimama. Akasema maana wanajua atatamka shahidi namba 1 ni nani. Na wameshajipanga, utaanza wewe. Halafu mzee fulani utafuata.
Mimi nitamalizia huku kufunga goli. Akasema, sikiliza, yeye asiye na dhambi katikati yenu na awe wa kwanza kurusha jiwe la kwanza. Mzee, vipi wewe vipi? Asema, hapa hali sio nzuri sana hapa. Unajua ni nini alichosema? Ni kwamba huyu mama ukisoma vizuri maelezo, hawa viongozi hawa waliokuwepo hapa, hawa viongozi hawa, semeni viongozi hawa ndio waliomuingiza huyu mama katika shida. Na mwingine juzi alikuwa naye, mwingine jana alikuwa naye, mwingine wiki moja iliyopita alikuwa naye, mwingine alina nini alikuwa naye, na huyo na yule mwingine alikuwa naye. Na mama anasikia sauti za wale wapenzi wake ndio wanaochombeza hapa auawe kabisa. Mzee unasemaje? Tumpige kwa mawe. Mpaka mama anasema jamani, na huyu mzee anasema tena jana tu tulikuwa naye. Lakini mama akasema, maadamu niko mikononi mwa Yesu, niko mbele ya hakimu mwaminifu, sishughuliki na maisha ya mwanadamu mwingine. Mimi nakubali hatia yangu mwenyewe. Kila mtu atabeba mzigo namna gani wa kwake. Mwambie mwenzako, kila mtu atabeba mzigo wake. Na rafiki yangu unayetupata kutokea mbali, shughulika na maisha yako ya kiroho. Usishughulike na maisha ya mtu mwingine, utapoteza muda. Shughulika na Yesu wako, sema amina ukipenda. Na ukishughulika na maisha yako mbele ya Yesu, ukakabiliana naye uso kwa uso, utapona. Halafu wewe utakuwa shahidi wa kuwaambia wengine kwamba rafiki, mimi nimeshapona. Wewe kama unaendelea kucheza cheza, mimi nimeshakutana na Yesu. Sema amina rafiki. Sasa Yesu aliposema asiye na dhambi, hakumaanisha dhambi nyingine. Alimaanisha dhambi hiyo hiyo, hiyo hiyo. Semeni hiyo hiyo. Hiyo hiyo hiyo. Asiye na dhambi hii awe wangapi? Kurusha nini? Halafu mwanaume akainama chini akaendelea kuandika. Sasa lile neno likaingia kama msumari katika mioyo yao, na zile ndevu zikarowana. Wakasema Sasa sikiliza, mzee mmoja karudi nyuma, maana anataka hivi asiye na hatia hii ni sasa. Walafu wanatetemeka, wanasema huyu mama akiulizwa kwamba hebu mama, kati ya hawa walioko hapa vipi, kuna aliyesema mambo vipi? Anasema mimi nitatajwa hapa. Mama anajaribu sijui matumbo yanaanza kukata huku tumboni hivi. Yaani mama naye, unajua mtu akitaka kuokolewa hashughuliki na watu wengine, anashughulika na maisha yake mwenyewe. Wewe ukiona mtu anapepeta mdomo tu anashughulika na dhambi za watu wengine, ana matatizo huyo. Kwanza ashughulike na maisha yake mwenyewe kwanza, ayanyooshe mbele za Yesu. Jamani semeni amina. Katika kambi hili shughulika na maisha yako. Amina. Mama White naye yuko vizuri tu, anasema huyu bwana wa uzima alipokuwa na charanga hapa chini anaandika, alikuwa anaandika jina la mtu mmoja mmoja, hawa walioko hapa, na dhambi yake na tarehe na siku aliyokutana na huyu mama, anaandika hapo. Sasa mtu akisoma hivi Benjamin Ngarama asema tayari tarehe 10 na ngapi na katika kile kichaka cha nani, Biblia inasema wakaanza kuondoka mmoja mmoja, kuanzia tena. Sasa mwandishi mmoja anasema, anaposema wazee usifikiri ni wazee wa umri, wazee wa madaraka, wazee aisee, semeni amina jamani.
Amen.
Dhambi haina adabu, hata wazee wenye madaraka inafanyaje? Wakaanza kuchomoka mmoja mmoja. Aisee, ninawahi kule kidogo, mshughulikie hii kesi, mimi nawahi huku, mimi nawahi huku, mimi nawahi huku. Wote wakaisha, wote. Kosa waliolifanya wale wazee na wote umati ule, kosa waliolifanya, tamko la Yesu kwamba asiye na dhambi Asiye na hatia awe wa kwanza kurusha jiwe. Ulikuwa wito wa wokovu kwao, kwamba saa hii hii na ninyi mnahitajika kutubu. Wangejisalimisha kwa Yesu wangepona, wakaondoka. Sasa msomaji wetu, kama hutajali, sijui uliishia fungu la ngapi, lakini niombe uanzie fungu la 10.
Katika fungu la 10.
Yes, akasemaje?
Maandiko yanasema, Yesu akajiinua asimuone mtu ila yule mwanamke. Akawaambia, mwanamke, wako wapi wale washtaki wako? Je, hakuna aliyekuhukumu kuwa na hatia?
Halafu fungu la 11.
Akamwambia, hakuna.
Ndio.
Bwana Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu.
Hebu rudia fungu la 11, kuna kituo pale.
Akamwambia, hakuna Bwana, hakuna Bwana.
Aha.
Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu, enenda zako wala usitende dhambi tena.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yesu alipoinua macho kwa mara ya pili, uwanja ni mweupe, amebaki yeye peke yake na huyo mama. Akamuuliza mama, hakuna aliyekuhukumu kuwa una hatia na akarusha hata jiwe moja? Kwa maana nyingine, sikiliza, nilivyowaambia hao nao ni wadhambi wenzako. Mama akasema, sijasikia kipigo chochote cha jiwe. Yesu naye akatamka kwa mamlaka ya kimbingu akasema, wala mimi. Na hiyo mimi sio mimi kama ya kwangu mimi. Ni ile mimi niko ambaye niko. Mimi Mungu, mimi mkombozi wako, ninakutangazia ya kwamba uko huru. Bwana asifiwe. Sikuhukumu, enenda zako. Bwana asifiwe sana. Enenda namna gani zako. Lakini Yesu akaweka ujumbe, wala usifanye nini? Kwa maana nyingine, tazama umeokolewa, usirudie kutenda dhambi tena. Omba Mungu akusaidie. Na huyu mama inasadikika, wanahistoria wanasema amefia katika nchi ya Spain. Huyu mama akiwa mcha Mungu mwaminifu kabisa kabisa, tangu alipoambiwa na Yesu ya kwamba enenda zako uwe huru na wala usitende dhambi tena. Yesu anataka anitamkie, akutamkie katika kambi hili ya kwamba tazama umekuwa huru, enenda namna gani zako, wala usitende dhambi tena. Kila mmoja hapa ajue vichaka alivyo navyo, mapito aliyo nayo, kona ulizo nazo, na Yesu yuko tayari kukutangazia msamaha na kukuambia tazama umesamehewa, lakini usitende dhambi namna gani tena. Kwa sababu hiyo, sikiliza, tunapomaliza hotuba hii, Yesu ni wakili wetu na hakimu mwaminifu. Kama ukipata nafasi utasoma Luka 19 fungu la 10 kwa muda wako. Imeandikwa, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichofanya namna gani? Kilichopotea. Muulize mwizi msalabani, angekujulisha ya kwamba mimi nilikuwa nimepotea, lakini dakika za mwisho pale msalabani niliokolewa. Mungemuuliza Sauli wa Tarso, naye angekwambia hivyo, nimeliudhi kanisa, nimelitesa kanisa, lakini nikiwa safarini kwenda Damascus, ndio nilikutana na Yesu nami nikaokolewa. Ndio ungemuuliza mama Msamaria akiwa pale kisimani, mama aliyetengwa na jamii, hata maji anakuja kuchota saa 6 mchana, sio kawaida. Alipokutana na Yesu, ungemsikia yule mama nasema, nilipokutana na Yesu naam, nami niliokolewa. Hata huyu mama ungesikia anakuambia, nami nilipokutana na Yesu nikawa huru. Wangapi mchana wa leo wanasema ninahitaji kukutana na Yesu katika maisha yangu ili aniweke huru katika maisha yangu? Nahitaji kukutana na Yesu Yeye anitetee, yeye aniokoe. Sikia, Yesu anachukia dhambi, lakini anampenda mdhambi. Bwana asifiwe. Wangapi mchana wa leo wanasema Yesu nipiganie, Yesu niokoe, Yesu nifariji, hata kama sina dhambi sawa na huyo mama, lakini dhambi ni dhambi tu. Uvunjifu wa amri unaonekana kila kona. Nyosha mkono mahala ulipo, Bwana akusaidie. Hebu simama pamoja nami, simama pamoja nami. Waimbaji wanapokuja kuimba wimbo wa pekee, fikiria maisha yako, fanya uamuzi kusimama katikati ya kutano kama yule mama, ukimwambia Yesu niokoe, Yesu nitetee, Yesu nibariki, Yesu niangalie, Yesu nipokee, Yesu nisamehe makosa yangu. Waimbaji watakuwa wanaimba, waimbaji watakuwa wanaimba wimbo. Tafadhali sana, waimbaji watakuwa wanaimba, lakini waimbaji wanapoimba, ninaendelea kukupatia wito rafiki, kwamba ni siku ya kujitoa, ni siku ya kukabidhi maisha yako kwa Yesu, ni siku ya kutafakari mustakabali wako wa maisha. Tafadhali sana, kuna watu wamefanya uamuzi wa kubatizwa katika kambi hili, nawe huenda ni mmoja wa watu ambao wanafikiria kwamba kambi hili lisinipite, naenda kufanya uamuzi bila kujali kikwazo chochote, nikutane na Yesu wangu aniokoe. Kama uko katika kutano hili, tafadhali wewe utakuwa unasogea hapa mbele kuja ili ombi litakaloombwa mchana wa leo likuguse, likuandae kwa ajili ya ufalme unaokuja. Waimbaji karibuni, na wale wote wanaohitaji ubatizo, tafadhali mtakuwa mnatembea kuja hapa mbele. Wazee wa kanisa, wachungaji, naweza kuwapokea watu wa Mungu kwa kuwashika mkono na kuambia hongera, umechagua fungu lililo jema. Karibuni sana, karibuni sana. Mchungaji, unaweza kuwaona watu wa Mungu wanakuja, wanaongezeka tu, wanaongezeka. Wanakuja kukutana na Yesu waweze kuokolewa. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Oh, binti yangu, Bwana kubariki sana. Mama, Bwana kubariki. Binti, Bwana kubariki sana. Karibuni, sogeeni tu hapa mbele. Karibuni. Leta maisha yako kwa Yesu. Karibuni sana kwa Yesu. Karibuni. Bwana awabariki sana. Karibuni sana, karibuni sana. Karibu sana, karibu, karibu sana, karibuni. Karibuni. Leta mzigo wako. Karibu sana, karibu. Mkutano huu usikupite. Karibu sana binti yangu, Bwana kubariki sana. Oh mama, Bwana kubariki sana. Leta mzigo wako kwa Yesu. Oh binti yangu, Bwana kubariki sana. Nani mwingine yuko hapo? Karibu sana, karibu. Fanya uamuzi mchana wa leo. Karibu sana, karibu. Karibu sana, karibu. Wasaidie watu kufanya uamuzi huko. Karibu sana, karibu. Bwana awabariki sana. Naja kwako Bwana. Yes. Naja kwako Yesu. Njoo kwake Yesu, njoo. Nani mwingine amebaki? Karibu. Karibu sana, karibu.
Naja kwako nisiyestahili, naja kwako mimi mdhambi,
Ndio.
naja kwako Bwana nipokee,
Naja kwako. Karibu sana rafiki, karibu. Sogea hapa mbele.
miguuni pako ni ngome
Je, kuna mtu mwingine amebaki? Karibu sana, sogea hapa mbele. Karibuni sana, karibuni akina mama, akina baba, karibuni. Nahitaji kuwa na ubatizo mkubwa wa kihistoria. Wawili watatu walipo, Bwana yuko hapo. Karibu sana.
Naona majina yanaendelea kuandikwa. Karibuni sana, endelea kuchukua orodha na kuwasaidia hawa watu ili siku ya ubatizo ikifika watu wawe wamekwisha kutayarishwa. Kuna jeshi kubwa sana linakwenda kubatizwa. Karibu ujiunge na jeshi hili.
Ingawa ninajua mbele yangu mapambano makali yaja kwangu, Kristo ni vyote kwangu, sina hofu. Nijibu kwa mashaka mbele yangu. Ingawa ninajua mbele yangu mapambano makali yaja kwangu, Kristo ni vyote kwangu, sina hofu. Nijibu kwa mashaka mbele yangu. Naja kwako nisiyestahili, naja kwako mimi mdhambi, naja kwako Bwana nipokee, miguuni pako ni ngome yangu. Naja kwako nisiyestahili, naja kwako mimi mdhambi, naja kwako Bwana nipokee, miguuni pako ni ngome yangu.
Asante sana waimbaji, asante sana, asante kwa wimbo mzuri. Bwana awabariki. Naomba mkutano tusimame tuombe. Asante sana tukiwa tumetulia. Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, jina lako litukuzwe. Wewe ni Baba, wewe ni mkombozi wetu, wewe umekusudia kutuokoa. Ni kwa sababu ya rehema zako tu tungekuwa tumeshaaibishwa sana. Hata hivyo, rehema zitakapofungwa, kama hatujafanya maamuzi sahihi, tutakutana na aibu ya kututosha, tena aibu ya milele. Kwa nini tuaibike wakati umekinga mikono ukisema, mwanangu njoo? Pokea mkutano huu wa leo. Watu wote wamesimama kwa miguu yao, wanasema Kristo wapokee. Lakini ninaomba pia kwa ajili ya kikosi hiki cha watu ambao wamejitoa kwa ajili ya ubatizo. Namba inazidi kuongezeka katika ufalme wako. Tunakushukuru Mungu wetu. Endelea kuwatayarisha, endelea kuwaimarisha. Hata siku ya ubatizo itakapofika, wewe uwe umekwisha kuwabatiza kwa maji na kwa Roho Mtakatifu. Ruhusu sasa mkutano huu, watu wako wanapopumzika, tujalie kukutana tena hapo vipindi vya alasiri. Kwa jina lako Yesu, amina. Bwana awabariki.